Mtazamaji wa BMTV, tumeshuhudia dakika 90 za mchezo kati ya Alliance FC ya jijini Mwanza na Biashara United ya Mara zikimalizika, ambapo tumeshuhudia timu zote mbili zikitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1, na baada ya dakika 90 kumalizika, makocha wa timu zote mbili walikuwa na haya ya kuzungumza.
Namshukuru Mungu mwingi wa rehema, timu yangu leo imecheza, lakini tumepata pointi moja, lakini hatukucheza katika kiwango ambacho Biashara tunacho. Hii imesababishwa na uchovu ambao wachezaji wangu wameonekana wakiwa nao, kwa sababu maandalizi ya mchezo huu kusema kweli kwa 100% hayajafika kwenye level yake tangia tukiwa Musoma na mpaka tumefika hapa. Wachezaji wangu wengi wana matatizo ya kuugua ugua na kuuguliwa na familia, kwa hiyo tebo na mahudhurio yangu ya wachezaji wangu kwa kweli katika wiki hii yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo hata hivyo najipongeza na ninawapongeza kwa kuweza kupata hii point moja. Biashara ni timu nzuri, lakini katika mchezo wa leo tumeishuhudia tukicheza na Alliance. Alliance sio wabaya, ni wazuri, wako kwao, lakini sisi tumekuja kuzuia na kuhakikisha tunapata matokeo. Hilo tumefanikiwa kwa sababu tumepata pointi moja. Pointi moja katika michezo mitatu ambayo tumecheza ni kwetu sisi ni kubwa, kwa sababu tumepata pointi moja, tumepoteza mechi mbili. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunaenda kujipanga vizuri dhidi ya JKT Jumatano katika uwanja wetu wa nyumbani, na vile vile tukiwa tunamsubiri Simba. Kwa hiyo bado tuna malengo ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kuna changamoto nyingi sana zingine ambazo sio rasmi kuzungumza, lakini changamoto zilizokuwepo ndani ya timu yangu ni nyingi sana, lakini kama mwalimu mimi na tekeleza majukumu yangu ya ualimu, lakini nafikiri viongozi wako kwenye jitihada za kuhakikisha kwanza wanahakikisha kwamba wanarekebisha matatizo ya wachezaji na kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata huduma nzuri na kila kitu. Hizi changamoto ndizo zinazonizorotesha kufika pale ninakotaka kufika, lakini mimi nasema viongozi wako mbioni na pamoja pia kuna support ya mkuu wa mkoa.
Shida hatuwezi kuziweka wazi kwa sababu bado tuko kwenye mashindano na tuna mchezo mwingine unafuata. Kwa hiyo tukiweka shida wazi, ina maana wapinzani watatumia hiyo chance. Lakini shida ipo, tutarudi mazoezini tuone kwamba tunarekebisha vipi hizo shida ili tuweze kupata matokeo. Vijana wanacheza vizuri isipokuwa kwamba mpira mchezo wa makosa, ila makosa hataki kujirudia rudia. Sasa sisi leo tumejirudia, tumeiongoza game, baadaye tumefanya mistake, watu wamesawazisha. Baada ya hapo chances nyingi tuna create, lakini utulivu unakuwa mdogo. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho tutakifanyia kazi, kila chance tukipata tuweke ndani tuweze kupata matokeo. Hii ni ligi, hii ligi kama mbio za marathon tu. Kuna mechi 38 katika ligi. Kwa hiyo ndio kwanza tumecheza mechi tatu. Na hii ligi haijalishi nyumbani, haijalishi ugenini. Sehemu yote unakwenda kucheza unatafuta pointi 3.
Sisi tunapanga yetu, Mungu pia anapanga yake. Sisi tunapanga tuje tushinde, lakini inakuja kutokea hapo tunapata sare au tunafungwa. Ni moja ya mpira. Labda sisi tunachofikiria sasa hivi ni mechi zinazokuja tuweze kufanya vizuri. Mpira tunajua unadunda sehemu yote, watu wamekuja hapo wameshinda, wamechukua point. Kwa hiyo sisi tunaweza na sisi tukaenda ugenini kwa sababu ndio mechi inayofuata na sisi tukashinda. Timu nafikiri iko vizuri, nafikiri matokeo tu. Na huwa inatokea kwenye maisha ya mpira siku zote. Sio Tanzania tu, sehemu yoyote ile. Mimi nafikiri Mungu atusaidia, tutafanya vizuri. Ligi ngumu, si unajua sasa hivi zinashuka timu nyingi. Kwa hiyo kila timu inacheza sana kwa pressure kuhakikisha inakaa sehemu nzuri. Mimi nafikiri huko mbele tutakaa vizuri tu, ndio soka lilivyo. Timu kwanza, mtu baadaye. Kwa hiyo mimi nitahakikisha timu kwanza inafanya vizuri, afu mengine anafuata baadaye. Sisi tupo tu. Hamna mchezaji mwenye nguvu zaidi ya timu, unajua eh? Kwa hiyo Mungu atatusaidia, sisi tutafanya vizuri.
Mtazamaji wa BMTV, ni katika dimba la Nyamagana, dimba kongwe ambalo linapatikana katika jiji la Mwanza, tukiwa tumeshuhudia mchezo kati ya Alliance FC na Biashara United, na tumeshuhudia dakika 90 zimemalizika na timu zote mbili zimetoshana nguvu, ambapo dakika ya 8 tulishuhudia bao la kwanza kutoka kwa Alliance FC. Biashara United waliweza kusawazisha dakika ya 41 kupitia kwa mshambuliaji Innocent Edwin. Lakini pia tumeshuhudia dakika 90 zimeweza kumalizika kwa kutoshana nguvu ya bao 1-1 kutoka katika dimba hili kongwe la Nyamagana jijini Mwanza. Mimi ni Elisha Magege wa BMTV.